Any church, any man of God that wants to harvest tomorrow,
Mtu wa Mungu ambaye anataka kuvuna siku ya kesho
they must start planting now
lazima aanze kupanda sasa kwa mioyo za watu.
in the heart of people. Teach the word.
Wafunze neno.
Unajua kuna watu Yesu, kumbuka hii, Yesu hakuwa anahubirianga disciple, alikuwa anawafunzanga.
Jesus used to teach the disciples.
No, hakuwa anawahubiria, alikuwa anawafunza.
He didn't preach to them, he taught them.
Unajua ukishakubali, unajua kuna utofauti ya congregation na disciple.
There's a difference between the congregants and the disciples.
Congregation ni watu ambaye wako mbali na prophet, wako mbali, yani wanakaanga huko, wako huko.
Kusanyiko,
Lakini the people who are closer the man of God, they are the disciples.
they are far. Watu ambao ni wa karibu na mtu wa Mungu ndio wanafunzi.
So those people, you don't preach to them like a congregant, you talk to them.
Au wahubiri unawazungumzia.
That's why you find me a lot of time I talk. I talk, I talk to my daughters.
Ndio unapata mara nyingi nazungumza na wana wangu.
I talk to them. I talk to them more than preaching to them.
Nawazungumzia zaidi ya kuwahubiria.
There are things I will talk to you practically.
Kuna vitu nitakuzungumzia kwa matendo.
Sometimes I can be mad, but I tell you the right thing that you should know.
Saa zingine nitakuwa nimekasirika na kuambia kitu ambacho unastahili kujua.
Time I can be very mad.
Kuna wakati nimekasirika.
Do you know sometimes I turn to be mad?
Saa zingine nakuwa nimekasirika.
Uliza Rizela akuambie. Mpaka anatetemeka mkono hivi. Sometimes I turn to be something else and then you ask yourself, kwani huyu mtu ni nani? No what?
Kama hauna neno, hakuna mavuno.
No harvest. Do you know I'm expecting harvest tomorrow in your life?
Natarajia mavuno kesho kwa maisha yako.
That you are a changed woman.
Wewe ni mwanamke umebadilika.
That you are a changed man.
Wewe ni mwanaume umebadilika.